Mtu asikudanganye kwamba wewe utakaa utarelax tu, kila kitu kitakwenda, alafu utabaki unamuita Mungu, njoo unipiganie, njoo nishindie. Ni kweli Mungu anatushindia, lakini hatumuiti. Yeye anajitokeza kwenye hiyo vita ili tujue kwamba vita sio vya kwetu bali ni vya kwake. Kwa nini maisha ya mwanadamu ni vita? Wamama, si mnafahamu mliobeba mimba? Si mnafahamu mliobeba mimba? Mtoto anapokuwa tumboni huwa anatulia, anazunguka, anarusha miguu, mikono na kucha. Anazaliwa na kucha. Zile kucha zilikuwa zinakuumiza tumboni, unasikia uchungu, wakati mwingine unasikia kichefuchefu. Mliwahi kusikia kichefuchefu? Hapo kajisaidia hapo. Anakojoa humo humo, unavumilia. Aha. Siku 9, zinakuwa siku ngapi? Miezi 9 ni siku ngapi? 270. 270 kitu kama. Miezi 9 analianzisha, wakati anaanza kugeuka ili atafute njia atoke, unaanza kusikia uchungu. Neno linasema utazaa kwa uchungu. Na yule mtoto ikifika miezi 9 hakubali kurelax tumboni, analala tu, anasubiri wewe upush. Anakulazimisha umsukuma atoke, wewe ufe, ye apone. Na mkipona wote, furaha ya mama ya miezi 9 ndio inaanza kuonekana. Ule uchungu ndio unakufanya umpende zaidi yule mtoto, kwa sababu ulipitia mazingira magumu wakati wa kulea mimba hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Ni furaha mtu anapoangukia kwenye vita au kwenye majaribu. Ndivyo Biblia inavyosema. Na unapokuwa katika hali ya ujauzito, ni hali ya uchungu inayotarajiwa ili uweze kupush, kusukuma ili mtoto azaliwe. Sio raha kuzaa au kujifungua, ni vita, si ndio? Wamama mnafahamu. Sisi wa baba tunaweka mzigo alafu tunakaa pembeni. Na sisi wakati tunasukuma kuna uchungu tunatoa, tunauingiza humo ndani. Damu yote hiyo mamilioni tunaingiza humo, mtoto anazaliwa, tunafurahi wote kwa sababu kuna watu ambao walijitoa maisha yao ili mtoto azaliwe. Kwa nini ninasema maisha ni vita? Toka taifa la Israeli limeanzishwa na Mungu kipindi kile cha Ibrahimu. Ibrahimu mwenyewe alipigana vita, wajukuu wakapigana vita, wakapelekwa uhamishoni Babeli, wakaenda Ashuru kule Syria, wakapelekwa nchi ya Misri. Misri ndio ilikuwa kiboko yao miaka 430. Na walitoka kwa ushindi. Na sisi tutatoka kwa ushindi. Mapito yote tunayoyapitia kwenye maisha yetu, mwisho wake huwa ni ushindi. Hakuna starehe bila kuumia. No gain, no pain. No pain, no gain. Yaani ni hivi, kama hujawahi kuumia kwa ajili ya jambo fulani unalolitafuta, huwezi kupata furaha na hicho unachokitaka. Kwa hiyo leo somo langu linasema maisha ni vita. Kama hutaki, we nenda nyumbani ukalale. Kuna msemo unasema hivi, there is no easy task. Hakuna njia rahisi ya mafanikio yoyote unayoweza kuyapitia. Lazima upitie kwenye magumu ndio uweze kufikia kwenye mafanikio. Na kuna kitu kinaitwa hivi, no free lunch. Hakuna chakula cha bure. Niwaulize wamama, unaweza ukatenga ugali ukajiivisha wenyewe? Kuna kutafuta mkaa, kuna wanawake wengine mnapaka rangi kwenye kucha, hamtaki kushika mkaa. Unasema kucha zitachafuka. Kwani umezaliwa wapi? Kijijini, si ndio? Hujawahi kupuliza kuni? Unakuja mjini unajifanya wewe wa kisasa. Katenge ugali alafu ambie jisonge uende ukae uangalie TV au ucheze na simu. Kuna kuungua, kuna moshi, unahangaikia tumbo. Ugali ukiiva, wale ambao hawajapika, ambao hawajaumia, wanasikia raha, na wao wakifakamia mikono wanaungua mikono. Kwa maisha ni nini? Maisha ni nini? Starehe, raha. Maisha ni nini? Vita. Hakuna kitu rahisi na hakuna njia rahisi kwenye maisha. Na ukitaka wewe uwe maskini ufe fukara, wewe kubali kila kitu akufanyie. Kwetu kuna msemo unasema hivi, kutuma kunatakatisha mikono, hakutakatishi moyo. Wewe kila siku unatuma, nifanye hivi, utashangaa kapu litabaki halina kitu. Fanya kwa mikono yako, pigana kwa mikono yako, pambana kwa mikono yako, ushindi uko njiani. Na mwezi huu ni mwezi wa ushindi. Ndio maana jana tuliomba Mungu atuimarishe. Usije ukafikiri mafanikio yanakuja tu kwa sababu unaomba. Sisi hapa tunapoomba au tunapokufundisha kuomba, tunakufundisha ili uwe tayari kwa wakati unaofaa na usiofaa. Ndio maana nimekuambia somo langu linasema maisha ni nini? Rudia tena. Ni vita. Angalia haka kamepona. Simuona? Jana alikuwa anatembea hivi. Maisha lazima uyapambanie maisha yako. Na kila unachokitaka lazima ukipambanie. Huo ni watu wanakufa migodini. Wameacha familia wanaenda migodini. Kuna kifo kinawasubiri, lakini wanapambana. Ukichomoka unarudi na furaha. Kama mwanamke anapotoka leba akaja na kitoto, wote tunafurahia mafanikio ya kile kilichozaliwa. Kashinda kifo, tunaona matunda. Na leo tunataka kuona matunda ya mwezi wa tatu. Matunda ya mwezi Januari, Februari, Machi tunayaona mwezi wa 4. Ndio maana tumesema tusilegee. Usije ukalegea vitani, utakufa. Mwanadamu hataki kukimbia vita. Mwanajeshi hataki kukimbia vita. Nenda, wakikuua huko huko. Simuliona habari ya wakoma wanne? Walisema twende, wakituua tufe, wakituacha hai wakatupa chakula tutaishi. Nini kilichotokea? Ni ushindi kwa taifa la Israeli. Ni kuleta habari njema ya chakula kwenye nchi yao na mji wao wa Samaria. Wewe usilegee wala usilegezwe na chochote unachokisikia. Leo ninakwambia hivi, maisha ni vita, lazima ushinde. Huwezi kushinda kama hakuna vita. Tunashinda kwa sababu viko vita. Na tumepigana vita na tumeshinda vita hiyo tuliyopigana. Kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Kwanza. Nyakati wa Kwanza sura ya 19.
Mstari wa 16. Na Washami walipojiona ya kuwa wameshindwa mbele ya Israeli, wakapeleka wajumbe wakawavuta Washami walioko ng'ambo ya mto, na Shobaki jemedari wa jeshi la Hadadezeri akawaongoza. Alipoambiwa, Daudi akakusanya Israeli wote, akavuka Yordani, akawajia, akapanga vita juu yao. Basi Daudi alipopanga vita juu ya Washami, wakapigana naye. Washami wakakimbia mbele ya Israeli, naye Daudi akawaua katika Washami watu magari 7,000 na askari waendao kwa miguu 40,000. Akamuua Shobaki jemedari wa jeshi. Na watumwa wa Hadadezeri walipojiona ya kuwa wameshindwa mbele ya Israeli, walifanya amani na Daudi, wakamtumikia, wala Washami hawakukubali kuwasaidia wana wa Amoni tena. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu hiki unachokiona hiki kinazungumzia vita kati ya Israeli na maadui waliokuwa wakiwazunguka. Mpaka leo bado wanapigana vita kukomboa maeneo ambayo Mungu alimpa Ibrahimu ili waweze kuyamiliki, wayateke, wayamiliki. Sisi hapa tunamuomba Mungu wa Israeli twende mbinguni. Ndivyo wazungu walivyotuletea imani kwamba si tuombe twende mbinguni, lakini tusimiliki nchi, tusimiliki chochote, tuache vyote kwa sababu tutaviacha. Israeli leo wanamuomba Mungu wao, lakini bado wana silaha nzito za kulipua mabomu yanayotoka Irani, yanayotoka Yemen. Sisi tunamuomba Mungu wa Israeli yeye atupiganie bila kutengeneza hata mabomu ya kuzuia mabomu. Maombi yetu sisi ni maombi ya kuomba mabomu yasipige tena, yalipuliwe huko. Ingawa sisi hatuna mabomu ya kulipuka kwenye ulimwengu wa roho, yako mabomu ambayo wanaturushia, ingawa sisi hatuyaoni. Unaweza ukalala vizuri, lakini ukaamka tayari mwili wako una udhaifu au una unyonge. Ni mabomu yaliyorushwa kwenye ulimwengu wa roho. Wale watu wanarusha mabomu kwenye ulimwengu wa roho kwa kutumia majini yao, na baadaye wanatuma majini kwa kupitia mabomu yale. Na wale wanatumia jina la Mungu wa Israeli kwa kutumia mabomu yanayolipua majini na mabomu yao. Kwa hiyo ushindi unapatikana pale ambapo unapoweza kuzuia mashambulizi yanayokuja kwako. Nimekwambia maisha ni vita, kwa sababu hakuna mtu anayejua nini kitakachotokea baada ya lisali moja. Kwa hiyo maombi tutakayoomba ni maombi ya kuzuia mashambulizi yaliyoko angani. Kama ninyi mnaomba tusherehekee Yesu alikufa akashinda msalabani, leo ndio siku ya mateso, Wakatoliki leo ni msiba. Kwa Wakatoliki leo ni msiba. Wanaomboleza such a way kama Yesu amekufa leo. Ngoja mimi nikwambie, kurudia vitendo ambavyo Yesu alitendewa ni sawasawa na kukufuru. Huwezi kuigiza baba yako wakati anakufa.
Unaweza ukaigiza baba yako alivyokufa, mkamzika, mkafanya tena marudio, mkaleta maiti, mkaiweka pale, mkaanza kulia. Uliwahi kuona? Lakini Wakatoliki wamefundisha turudie hayo. Watu waende msalabani, wapigwe na misumari, watundikwe, walie, wateseke, waweke miba kwenye kichwa na nini. Ujinga. Ujinga, mimi nakwambia hayatakusaidia chochote. Kurudia mateso ya Yesu hakumaanishi wewe ni Mkristo. Mimi naamini kabisa kwamba Yesu alifanya kazi kubwa ya ukombozi duniani. Pamoja na mimi nimekombolewa kupitia kifo chake msalabani. Sina sababu ya kurudia kuteseka msalabani au kuonyesha mateso ya msalaba. Ni sawasawa na kukufuru. Kurudia kitendo cha fedhea ni kama unamkufuru Mungu kwa kitendo alichokiruhusu kwa mwanaye. Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe. Hata makanisa ya Pentecost, hata mimi chuoni tulifundishwa hivi. Kwa mfano, kukiwepo na sikukuu zote lazima uhubiri kuhusiana na masikukuu yao. Ule ni Ukatoliki tu. Vitu ambavyo vinatuchelewesha. Sisi tunaenda mbele, haturudi. Hatuna sababu ya kurudi hivi ukatembea unatembea hivi. Hakuna safari ya namna ile. Safari ya kurudi nyuma uliwahi kuiona wapi? Safari ni safari, unaenda wapi? Sisi haturudi nyuma kurudia matendo yaliyofanywa. Ni kweli Yesu aliuawa. Ni kweli Yesu alisulubiwa. Hatuna sababu ya kurudia. Sisi tunaamini kwamba vita ilishinda, Yesu alishinda kifo na mauti. Basi hatuna sababu ya kuona msalaba tena, mtu anapigwa msalabani na vinyago vinawekwa hapo na sadaka zinatolewa eti wanamtolea Yesu aliyeuawa. No way. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nataka nikwambie kwa nini Israeli wanapigana vita. Kuna mipaka ambayo Mungu alimwambia Ibrahim mpaka Babeli karibu na mto Frati, ndio mipaka ya kizazi cha Israeli, mpaka Lebanoni yote, mpaka Syria yote, mpaka eneo la Misri huku kote ni kwao, na wanapigana mpaka waichukue. Sisi tunapigana twende mbinguni, kwa hiyo hatuna sababu ya kuwa na urithi wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nawaambia labda kama mnaona kama vitu vya vigumu sana, lakini nataka nikwambie, jipambanie maisha yako. Pambania. Ukiamka asubuhi lazima uwe unamwambia Mungu, nakushukuru kwa kuniamsha kitandani. Sasa umenipa kibali cha kupumua, umenitia nguvu, nataka kwenda kumiliki mipaka yangu. Nataka kumiliki mipaka. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hivi, niombe nami nitakupa mataifa kuwa urithi wako na mwisho wa nchi kuwa miliki. Kwa nini anawaambia wamiliki mataifa na wape urithi wa mataifa na mwisho wa nchi kuwa miliki yao? Sisi tunaomba kwenda wapi? Tunaomba vitu vidogo. Sina chakula, sina mavazi, sina mtoto, sina mke, sina mume, sina nyumba. Vitu vidogo. Omba mataifa wawe urithi wako. Omba mpaka mwisho wa nchi iwe miliki yako. Mimi nataka niwaambie haya mafundisho ninayofundisha, baada ya miaka 10 mingine ijayo, kama humu kutakuwepo na matajiri wanaotoka kanisa hili, mimi nawaambia watatoka kanisa hili ambao watakuwa na viwanda, watakuwa na majengo makubwa, mahoteli makubwa hapa, Watakaokuwa na malori, mabasi, mashine za kutengeneza vitu hapa. Kama mnanielewa sema amina. Wewe bado, sema mimi bado. Unajua mtu mwingine anaweza kaangalia miaka yake alionayo. Sasa mimi kwanza na miaka 40, hayo pengine yatafanywa na watoto wangu. Wewe sema mimi. Unaweza ukafanya kitu kikubwa hapa. Mungu anaweza akakutumia wewe ukamiliki mataifa. Mataifa akawa urithi wako. Ukamiliki mwisho wa nchi. Kama majina yako lazima yasikike, jina lako lazima lisikike. Watu wajue kwamba kuna watu wa Mungu walioko mahali hapa ambao wao hawamilikiwi na mataifa bali wanamiliki mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa na ajira hapa, tutatengeneza ajira. Watoto wetu baada ya kwenda kuomba kazi kwa watu watafanya kazi za kwetu, viwanda vya kwao, mashule ya kwao, vyuo vya kwao. Bwana Yesu asifiwe. Ukikaa hapa unasubiri kufa, utakufa. Ninaamini kifo kipo, lakini usikipe kipaumbele. Yape malengo yako na mipango yako kipaumbele ili yaendelee mpaka utakapokuwa mzee. Biblia inasema wakati wa uzee watakuwa na ubichi ubichi, watazaa. Mpaka uzee utaendelea kuzaa. Na lazima tutaona kile ambacho kimejengwa ndani yako kinaleta matokeo ambayo ni matunda yaliyokusudiwa. Watu wa Mungu wengi wameniacha kwa sababu mafundisho yangu ni magumu. Kwa sababu mimi sifundishi Kikatoliki, maana yake nilikuwa Mkatoliki, siwezi kuendeleza mila na desturi za Kikatoliki, wala siwezi kuwa na mapokeo ya Kikatoliki. Nataka watu niwajenge watoke hapo walipo, waende. Hatutaki kurudi nyuma. Hatutaki kukaa tunazunguka. Mimi wakati nilipokuwa Mkatoliki tulikuwa na misa ya msalaba kama leo. Mutazunguka vituo sijui vingapi, mnapiga magoti, mpaka mimi nilikuwa nachukia. Lakini unalazimika kupiga magoti kwenye kile kimsalaba kile, mnaenda unabusu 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 unabusu. Tulichelewa. Ningeviachaga zamani ningekuwa mbali sana. Watu wa Mungu, maisha ni vita. Maisha, kuna watu hapa waliokoka wengi tu, na waona wamevaa rozari, waliokuwa humu kabisa, na walikuwa wengine mashemasi, unamkuta amevaa rozari kubwa kama ya katekista. Najiuliza, hivi kitu gani kilichomuingilia? Kuna somo niliwahi kufundisha nikasema, huwezi kutia divai mpya kwenye kiriba kilichozeeka, kilichochakaa, kinapasukaga. Na wewe kama ni kiriba kilichochoka, hii divai ninayoiweka haitakusaidia, utapasuka. Lakini kama we ni kiriba kipya, divai mpya itaingia na itakaa. Divai kuukuu haiwezi kutiwa kwenye kiriba kipya. Kiriba kipya, divai mpya. Kwa hivyo leo tutamwambia Mungu mashambulizi yoyote ya kuturudisha nyuma kwenye zama za kale, hatutakubali kurudi nyuma kwenye zama za kale. Siwezi kuambiwa huyu ni Mungu anakaa kanisani kwenye msalaba na mimi nikakubali, kwa sababu Mungu hakai ndani ya nyumba ya Mungu iliyojengwa kwa mikono ya wanadamu. Ukisoma kitabu cha Isaya anasema wanaotengeneza sanamu wanafanana nazo. Ukitengeneza sanamu alafu ukasema huyu ndiye Mungu, unaleta machukizo. Na ndio maana magonjwa hayataisha, na ndio maana vita havitaisha, kwa sababu mnapofanya machukizo mkapenda miungu na kuiandama na kuisujudia, Mnamchukiza Mungu akasirike, mpigwe. Na Israeli walipigwa kwa sababu waliabudu vinyago, waliabudu Dagoni, waliabudu miungu ya bahari, wakapigwa. Na ndio maana tunaona Israeli walipigwa kwa sababu kuna mtu alileta vinyago, aliingiza miungu. Na sisi hatutakubali miungu itawale kwenye maisha yetu. Na sitakubali mimi kupigwa kwa ajili ya mtu. Mimi nitasimama na Mungu huyu huyu aliyenileta hapa, na nitawafundisha kile ninachokiamini ili msije mkapigwa. Wewe acha tu kunisikiliza, utapigwa mwenyewe. Mimi sipo, nitakuwa nimejilalia kwenye kitanda changu pale. Utapiga simu, sitakusikiliza, kwa sababu umeruhusu machukizo yaingie nyumbani mwa Bwana. Nyumba hii sio nyumba ya miungu, ni nyumba ya Mungu aliye hai. Kwa hiyo leo tunashinda vita na mashambulizi yote. Hatutakubali kushambuliwa, na hatutakubali tuangamizwe, na hatutakubali mtu awe akae juu yetu au matatizo yakae juu yetu au vita vitushinde, kwa sababu tunashinda na zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Tuanzie, turudi tena nyuma ya yale pale niliposoma. Tuanzie mstari wa kwanza. Ikawa baada ya hayo, Nahashi mfalme wa wana wa Amoni akafa, akamiliki mwanawe mahali pake. Naye Daudi akasema, nitamtendea wema Hanuni mwana wa Nahashi, kwa kuwa babaye alinitendea mimi wema. Basi Daudi akapeleka wajumbe ili kumtuliza kwa habari ya babaye. Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura 19 mstari wa kwanza. Wakaja watumishi wa Daudi katika nchi ya wana wa Amoni kwa Hanuni ili wamtulize. Lakini wakuu wa wana wa Amoni wakamwambia Hanuni, je, waona Daudi amheshimu babaye kwa kukupelekea wafariji? Je, hawakukujia watumishi wake ili kuangalia nchi na kuiangamiza na kuipeleleza? Basi Hanuni akawatwaa watumishi wa Daudi, akawanyoa, akawakatia nguo zao katikati hata matakoni, akawatoa waende zao. Huyu anataka kumtendea mema Hanuni, mtoto wa mfalme aliyekufa Nahashi. Baada ya kupokea taarifa mbaya, leo tutazuia mashambulizi. Hatutakubali vita ipiganwe ndani ya nchi yetu, na hatutakubali vita ipiganwe ndani ya malango yetu. Hatutakubali vita ipiganwe ndani ya vyumba vyetu. Tupiganie Irani wapi? Mbali. Vita tuvisikie, visikie kwa jirani yako, sio kwako. Hakuna kitu kibaya kama vita, na ndio maana tunahitaji kujilinda dhidi ya vita, dhidi ya mashambulizi. Yako mashambulizi kwenye ulimwengu wa roho ambayo yanatutaka situache kazi, twende tukapigane. Wana wa Israeli walipokuwa wakijenga kipindi cha Nehemia, neno la Mungu linasema mkono mmoja walijenga, mkono wa pili walishika silaha. Walikuwa wanajenga na mkono mmoja, mkono mwingine unapigana. Walipiganaje? Na wewe unataka upigane hivyo hivyo, huku unapigana huku unafanya kazi.
Kama hivi tunavyokuja, tumekuja kujenga, tunapigana na vita pia. Maana lengo letu ni kufanikiwa. Lengo letu ni kushinda. Lengo letu ni ulinzi. Kuhakikisha mwezi huu wa kuwa imara, tunakuwa imara katika ngazi zozote, nafasi zozote, sekta zozote. Tusikubali kulaliwa na chochote au matatizo, shida, mahitaji yasikusonge mpaka ukafa. Chomoka, toka chini mahali ulikolazwa. Nani aliwahi kucheza mieleka hapa? Nani aliwahi kupigana na mwenzie akawekwa chini? Wangapi mliwahi kupigana? Mnajifanya watakatifu. Unashikwa alafu anaanza kukudunda, wewe unakubali, utafurukuta ili umulaze. Ni kweli sio kweli? Unakubali ukae chini unapigwa? Nimeshaona wanawake wanajua kupigana aisee. Hakuna mwanamke unaweza ukamweka chini akakubali, atakunyanyua, atakulaza chini aanze kukanyaga. Na sisi hatukubali shetani atulalie. Usikubali matatizo yakulalie. Usikubali shida zikulalie. Usikubali maadui zako wakulalie. Usikubali. Nataka nikwambie maisha ni vita. Ukiona kila kitu kinaenda sawa, hakuna mahali ambapo unakutana na kikwazo, ujue maisha yako yanakaribia kuwa hatarini. Kila siku lazima ukutane na challenge au changamoto. Changamoto ni sehemu ya kukufanya uimarike. Matatizo ni sehemu ya kukufanya ufikiri. Shida ni sehemu ya kukufanya uwaze jinsi gani nitakavyokabiliana na hii changamoto, tatizo hili limekuja. Wewe ni mtu ambaye unafikiri kila mara, unawaza kila mara, unapanga kila mara, na unakuwa na mikakati ya kutoka kwenye maeneo fulani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine wanatumia maombi kwa sadaka. Wengine wanapiga matatizo yao kwa sadaka. Yaani mtu mwingine anaamini kwamba mimi nikituma sadaka hii tayari vita vyangu nimefanyaje? Kuna wengine wanajua namna ya kuomba kukabiliana na mashambulizi. Kuna wanaoomba na wanatoa sadaka, kwa hiyo watakuwa wamefika kwenye uwanja wa mapambano, wamepigana wenyewe na wameshinda, kuliko mtu anayetuma sadaka ili mpiganie sadaka. Halo, unafika uwanjani, unapanga vita, unashinda vita, na unatoa na sadaka, na unainenea sadaka yako, unasema mimi sadaka hii na leo nimepigana mpaka nimeshinda na sadaka nimetoa. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Hanuni kuwakatia nguo zao matakoni, ngoja usikilize. Basi Hanuni akawatoa watumishi wa Daudi, akawanyoa, akawakatia nguo zao katikati hata matakoni, akawatoa waende zao. Wakaenda watu wakamwambia Daudi jinsi walivyotendewa wale watu, naye akatuma watu wawalaki, kwa sababu watu hao walikuwa wametahayarika sana. Mfalme akasema, ngojeni, ngojeni Yeriko hata mtakapoota ndevu zenu ndipo mrudi. Ilikuwa ni sheria wasiingie mjini bila ndevu, bila nywele. Wakae Yeriko, nguo sijui zilishonwa au hazikushonwa, lakini ndevu ziote na nywele zifanyeje? Ehe. Na wana wa Amoni walipoona ya kuwa wamekuwa machukizo kwa Daudi, Hanuni na wana wa Amoni wakapeleka talanta 1,000 za fedha ili kujiajiria magari Na wapanda farasi kutoka Mesopotamia na kutoka Aram-Maaka na kutoka Soba. Basi wakajiajiria magari 32,000 na mfalme wa Maaka na watu wake, nao walikuja wakatua mbele za Medeba, na wana wa Amoni wakajikusanya kutoka miji yao wakaja vitani. Basi Daudi aliposikia habari akatuma Yoabu na jeshi lote la mashujaa, wakatoka wana wa Amoni wakapiga vita langoni pa mji. Na hao wafalme waliokuja walikuwa peke yao uwandani. Basi Yoabu alipoona ya kwamba uso wa vita umekuwa juu yake mbele na nyuma, akachagua baadhi ya wateule wote wa Israeli wakapanga juu ya Washami, na hao watu waliosalia akawatia mikononi mwa Abishai nduguye, nao wakajipanga juu ya wana wa Amoni. Bwana Yesu asifiwe. Ona vita inavyoendelea. Wameenda kutenda wema kufariji, lakini kuna zuka vita. Unaweza ukamtendea mtu mema, lakini akageuka kuwa adui yako. Na ndio maana Biblia inatuambia tusikose kutenda wema, lakini lazima uangalie wema huo unautenda. Unautenda kwa minajili gani? Hautazua mgogoro au vita. Bwana Yesu asifiwe. Kuna msemo umeandikwa nyuma ya gari umesema, huruma isizidi uwezo. Na huruma inazaa dhambi. Huruma inazaa vita. Huruma inaweza ikasababisha migogoro na uadui. Wewe umetenda wema, lakini adui yule uliyemtendea akageuka kuwa mwiba kwa ajili yako. Sasa leo tutazuia hayo ambayo angeweza kujiinua kupitia misaada tunayoitoa, wema tunaotenda, urafiki na udugu tunaofanya. Bwana Yesu asifiwe. Daudi anasema hivi kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 35. Teta nao wanaoteta hamtaki. Zaburi 35. Teta nao wanaoteta. Gani waliokuwa na teta au watesi wa Daudi? Ni watu gani waliokuwa wanapigana na Daudi? Hawa wakina Hanuni ambao walitaka kutendewa mema wakabadilisha wema ule kuwa ni vita. Angalia hata wababa anaweza akaamua kumpiga mke wake anayempigia chakula, anayemfulia nguo, anayemtandikia kitanda. Nini kilichomuingilia mpaka akaanza kuita nyani, tumbili, ngedere? Ni adui tu. Adui upanda mapando ya uharibifu kwenye maisha ya watu. Huu mwezi sio mwezi wa kushambuliwa, ni mwezi wa kushinda. Kuna mahali amesema watashindana lakini hawatatushi. Kwa hiyo leo Bwana atateta nao wanaoteta na wewe. Bwana atapigana nao wanaopigana na wewe. Wataangamizwa, watageuka kuwa makapi. Mapepo yoyote atakayotumwa mashariki, kutoka mashariki za mbali, magharibi ya mbali, kusini ya mbali, kaskazini ya mbali, yatageuzwa kuwa makapi au matope. Na leo tunaomba maombi ya vita. Maombi ya nini? Sio rahisi ukawafanya mataifa kuwa urithi wako au mwisho wa nchi kuwa miliki yako ukiwa umerelax, unakaa unatulia, unaomba maombi, Bwana awe nawe. Hakuna maombi ya namna hiyo. Bwana awe nanyi, hamna hicho. Shetani hawezi Wewe adui yetu, Bwana atapigana na wewe. Na mishale yote itakayorushwa, mashambulizi yatakayorushwa, yawe ya maneno, iwe mishale ya kweli, yawe majini, yawe mapepo yanayotumwa, maradhi yanayokuja kama mishale ya kutushambulia, yakutane na wanaita nini ile ya kuzuia, sijui wanaita Waingereza Waisraeli wana mabomu ya kuzuia mabomu, na sisi tunatuma mabomu ya kuzuia mabomu. Kwa maombi, au sio? Tukae tulale tu. Kuna wimbo tulikuwa tunaimba, sijui usiku Bwana lala nami kaa nami. Unaimba nafikiri kwenye tenzi za rohoni, sijui nyimbo za Injili. Sasa ni usiku umefika, na lala sasa, ulale na mimi. Bwana Mungu alale na wewe. Unaweza ukalala na Mungu kweli? Hebu mwachage basi utoto. Sikiliza, sisi tunakesha. Biblia inasema kesheni. Haina maana uamke kitandani uanze kupigana na mapepo kwenye ulimwengu wa giza. Roho yako na nafsi yako vinakuwa macho. Uwe macho. Turudi Zaburi 35. Bwana, e Bwana, utete nao wanaoteta nami, upigane nao wanaopigana nami. Uishike ngao na kigao, usimame unisaidie. Utoe na mkuki, uwapinge wanaonifuatia. Uiambie nafsi yangu, mimi ni wokovu wako. Waaibishwe, wafedheheshwe wanaonitafuta nafsi yangu. Warudishwe nyuma, wafadhaishwe wanaonizulia mabaya. Kuna kuzuliwa mabaya, si ndio? Haujawahi kuzuliwa mabaya wewe? Uliwahi? Uliwahi? Kaa urelax, ukae tu. Uone unasema mimi ni mtakatifu, unanawanawa mikono. Haya maombi Daudi alikuwa anaomba, si kwamba alikaa. Alibeba ngao, alibeba mishale, alibeba mikuki, alipanga jeshi, alienda uwanjani, akapambana na maadui zake, na huku anamwambia Mungu, teta nao wanaoteta. Alikaa ndani mle kwenye kiti cha enzi akakaa, akasoma ile Zaburi, alafu akarelax akakaa. Ngoja nikuulize, asubuhi wangapi walioamka kwenda kazini? Mlienda kufanyaje? Si mungekaa? Leo ni sikukuu ya Ijumaa Kuu, leo ni siku ya msiba. Mngeomboleza, mmekaa ndani, alafu tumbo likwambie wewe kaa tu utulie uone. Leo nilikuwa namwambia mtu mmoja nikasema hivi, tumbo ni deni. Tumbo ni nini? Sio deni, ni deni. Jamani, anasema ka bibi yake kanasema peke yake. Tumbo ni deni, sio deni. Ukiamka asubuhi alikudai. Lala uliambie pumzika kama hujatoboka. Litakung'ata mpaka utoboke. Hata kama ungekuwa na mafuta tumboni, hayatakiwi hayo, tumbo halitaki mafuta. Linataka uweke kitu. Ukiamka linasema ngwa ngwa ngwa, huru. Uweke kitu lidanganye, alafu nasema sawa hapo. Lakini ongeza, ikifika mchana weka kitu kingine. Maisha ni vita.
Maisha ni deni. Maisha ni nini? Deni ni vita. Mimi ninaposikia mtu anaweka watu kanisani wiki nzima eti wako kwenye semina ya Pasaka, wanafundishwa jinsi Yesu awe na maombezi saa 10 mtu sasa anachoka. Hivi ndio kumtafuta Mungu au kumtia macho vidole machoni? Kuna wengine wanamtafuta Mungu mpaka wanamtia vidole machoni. Hivi mimi hapa nikija tukaomba lisali moja au mawili tukaenda nyumbani, Mungu hawezi kutusikia. Biblia inasema Mungu hasikii wenye dhambi. Dhambi ni kukosa kiasi na kukosa imani juu ya kile unachokiomba. Sisi tunaomba kwa imani, tunaendelea na mambo yetu na kazi zinaendelea. Hatukai tena kumwekea vidole machoni Mungu. Usimwekee Mungu vidole. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tutamwambia Mungu, tutashika ngao, mkuki, unavyo au una ngao? Mna ngao hamna? Hamna eh? Mkuki mnao? Viko wapi? Waefeso sura ya 6 anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga ila za nani? Anasema mvae ngao ya imani, dirii ya haki kifuani, chapeo mkononi. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie hivi, silaha za vita vyetu ni imani tulionayo kwa Mungu awezaye kutushindia na kutupigania. Ngoja nikwambie, unaweza ukafungua duka, jirani yako mchawi, jirani na mchawi atahakikisha anakuloga, upate mteja, hawaji, unanuka na duka lako linanuka. Mtaji hajakupa wewe, lakini anaipiga biashara yako. Hapo unaomba maombi tu ya kawaida, muombe afe. Muombe. Hivi mnataka kuomba maombi ya kusema Mungu mbariki? Mimi ya maombi hamna. Adanje alafu nifanye biashara. Ili ufanikiwe lazima ucheze rafu. Na rafu ni maombi ya kumwombea mchawi afanyeje? Afe. Sasa kama anazuia usifanikiwe, unamwachaje? Kwa mfano, mimi namwachaje adui yangu eti nimuombee adui yangu ili nibarikiwe aje aone za nini? Anaona baraka za nini za kwangu mimi? Baraka zangu sio zake. Anaona ili iweje? Eti umkoge. Achana kumkoga. Afe hata kabla hajaziona. Wengine ndio waje washuhudie kwamba alikuwa anampigaga vita huyu. Sema maisha haya. Maisha haya unaweza ukawa unanionea mimi kwa sababu ya unyonge wangu, lakini mimi ni imara zaidi. Nimetangulia kusema hivi, usibishane na mjinga, usibishane na mchawi. Wewe mpige. Hapa ndio tunawapigaga wachawi hapa. Hapa ndio tunawapiga maadui zetu hapa. Hapa ndio tunawapiga wanaopinga biashara zetu hapa.
Hapa ndio tunawapiga wanaotuombea tufe hapa. Hapa ni wale wanaoinua mishale yao hapa. Piga. Usiache mchawi ajitukuze bwana. Ajitukuzaje bwana? Tulisema matatizo tuyape muda. Na wachawi leo hatuwapi muda. Leo ndio mwisho wao. Hawezi kunilogea watoto wangu nikakaa na cheka cheka. Usimchekee mchawi anayekulogea watoto. Usimchekee mchawi anayekuulia watoto wako. Usimchekee mchawi anayekuulia biashara yako. Usimchekee leo. Rusha. Wakirusha mmoja unarusha 100. Rusha mishale leo. Unaweza kukaa na jirani akaa na kutesa, akaiua ndoa yako, akaua biashara zako, wewe unacheka. Unacheka cheka kama lijinga. Simchekei mchawi mimi. Mimi mtu nikiona anataka kuniharibia kazi yangu, huwa simsemeshi. Nampiga kwanza mbele nyuma, kushoto kulia. Alafu ndio tena natumaga message. Natuma huku nimesha kupiga, alafu nakutumia message. Naambia leo ni mwisho. Leo hutarudia tena kuingilia kazi yangu. Hutarudia tena kugusa cha kwangu. Mwisho. Nimemaliza hapo, nakaa kimya. Naona atajibuje. Nimemaliza hapo. Ukishamwambia leo ni mwisho, usirudie. Nimeisha kupiga hapo, nimeshamaliza. Biashara imeisha. Tunamalizia hapa hapa leo. Wanaozuia biashara yako isiuzike, tunawapiga leo. Piga! Kuna majitu humu mjini ya ajabu. Humu mjini hujalikosea linakuandama tu. Ngoja nikwambie. Mnajua kuzinga? Kuzinga kata. Si mnafahamu? Wamama si mnazingaga kata mjitwishike ndoo. Sasa ile kuzinga ni kufunga au kuzuia kitu chako. Unaweza ukaenda ukakuta mahali wamezinga kata, wanaiwekea kajiwe. Usikatoe. Kuna mtu hapa amewekwa hapo. Biashara yake imewekwa hapo. Maisha yake yamewekwa hapo. Kama wewe kwenye ulimwengu wa roho hujaona vita ukaanza kupambana navyo, ile kata itaendelea kukaa hapo, anakuzinga hapo, unaanza kusema siku hizi siuzi. Wamekuweka kwenye manyasi, wamekuwekea jiwe. Uchawi ni matendo baada ya mtu kukusemea, alafu anafanya kitu ambacho kinakaa kinashikilia. Ndio maana tunatoaga sadaka kuzingua vile vilivyozinga, kufungua vile vilivyofunga. Maneno ndio uchawi wa kwanza, alafu anafanya kitendo. Kwetu kule, ukitaka kujua wachawi wabaya, asubuhi unaweza ukamwona mwanamke anatoka ndani. Si kuna migomba hii, yale majani yale yameshuka, anayashika hivi, anayachana, alafu anayafunga, anapita katikati yake. Ni mtu hapa anafungwa hapo, unashangaa mambo yako yamefungika. Sisi kwa maombi tunayaomba, tunafungua vifungo vyote wanavyovifunga, iwe kwenye jani la mgomba, iwe nyasi, iwe nguo, liwe ni fundo, vyote. Wanangu, nimewafundisha namna ya kushindana, ninawafundisha namna ya kupigana. Hakuna mtu anayekupendea watoto wako wafanikiwe. Wanakulogea watoto. Kila anachojaribu kufanya unashangaa yuko pale pale. Unaenda kuomba maombi ya kunywa maji ya upako, Unajimwagia maji ya upako eti Mungu akusikie. Unakunywa mafuta eti Mungu akusikie. Pepa anacheka sana, anasema hayo maji yamechanganywa na maji ya maiti. Unasema hayo mafuta ni mafuta ya matiti ya wanawake waliokatwa Ocean Road. Wana wa Mungu, watu wanacheza kombolela makanisani humu mpaka wamefilisika. Wewe uko hapa, baada ya kutumia nafasi yako kujizungua, kujitoa kwenye vifungo, kujitoa kwenye mishale, kujitoa kwenye vita, unakaa unasema Bwana ajua, nimemwachia Mungu. Wewe Mungu unamwachia ujinga. Mimi simwachii Mungu, nabeba bomu naenda na kurushia na wewe. Eti lije litue alafu Mungu wa Israeli atanipigania. Na unatengeneza bomu la kuzuia bomu. Wanarusha na wanarusha. Yanakutana kule angani, linapasuka lile. Haliui watu. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa naangalia wakati Irani walipokuwa wanarusha mabomu, Israeli na wao wanarusha mabomu ya kuyapiga. Yanapiga, yanapasukia huko angani. Kwa sababu waliruhusu, na ndio maana walipochukua hatua ya kuvunja yale mahekalu yenye masanamu, ndio ile mitambo yao ikafanya kazi. Haikufanya kazi kwa sababu kuna watu walikuwa wanaabudu miungu mle ndani.